Leo tarehe 9 mwezi wa 9 2025 tupo kwenye ofisi ya tume hapa, nimerejesha fomu Tume ya Uchaguzi nikitarajia basi Tume ya Uchaguzi itaniteua kuwa mgombea mwakilishi kwenye jimbo la Konde, na ni imani yangu kubwa nitateuliwa kwa sababu sina nilichokibakisha na ninasheheni sifa kwenye fomu yangu baada ya kuikagua.
Na pindi ukiteuliwa, vipaumbele vyako ni vipi?
Na pindi nikiteuliwa kuwa mgombea wakilishi jimbo la Konde, pindi nikiteuliwa kuwa mwakilishi, kuwa mgombea wakilishi wa jimbo la Konde na wananchi wa Konde wakanipa ridhaa, ambapo naamini watanipa ridhaa kwa sababu niliishi nao miaka 5 nikafanya nao mambo mengi tu mazuri kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa sasa kwa vile tumekabidhiwa ilani iliyosheheni uzuri wa maendeleo yote ikiwemo masuala ya elimu yanaenda kuboreshwa kwa kasi kubwa. Tumeona namna gani Mheshimiwa Rais wa Zanzibar alivyoboresha miundombinu ya kielimu pamoja na wafanyakazi na watendaji wote wa wizara hiyo. Lakini maslahi mazima ya maji safi na salama, tunaenda kuboresha miundombinu ya maji safi na salama, kukamilisha pale ambapo tumeona matangi mengi yamejengwa, visima vingi. Kwa tunaenda kurekebisha miundombinu na kuweka miundombinu iliyo safi na salama kwa ajili ya wananchi. Lakini pia kwenye masuala ya ujasiriamali, boti nyingi hasa kwa ukanda wangu ule mia wa uvuvi, wavuvi wengi tu wamepatiwa boti za kisasa wajasiriamali. Lakini pia masuala ya ujasiriamali, masuala ya bodaboda yamepatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo nitasimamia hivyo, aidha kwa kwenda kutoa sauti yangu kubwa kuonyesha kwamba jimbo langu lazidi kupata maendeleo, ambapo niwe muwazi kwamba jimbo langu ni miongoni mwa majimbo yaliyopata mafanikio makubwa awamu hii ya Dr. Mwinyi. Kwa hiyo naamini sasa wakinichagua wananchi wangu, tunaenda kuwa jimbo la Konde la pekee na la mfano katika Zanzibar hii. Nisha wanawake wenzangu wawe na matarajio makubwa dhidi yangu, kwa sababu miaka 5 nilikaa nao vizuri kwenye masuala ya ujasiriamali. Nikiwa kama mama naamini malezi ya watoto, masuala ya elimu nilikuwa ndo kipaumbele changu, kwa sababu ili tuwasomeshe, ili mtu apate mwanzo mzuri wa maisha, basi kuelimika ni jambo la msingi. Kwa hiyo na wazazi wengi wategemea watoto wao wawe na elimu, wawe na maendeleo. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba wanawake wenzangu nawaaminisha masuala mazuri tu ya kukaa nao pamoja, na wao wenyewe wajua hivyo, na ndio maana hata kwenye kura zangu za maoni walisema wengi tu kama alichaguliwa na wanawake, kwa sababu wanawake wampenda huyu mwenzao mwanamke.
Sana kwa mwitiko wenu mkubwa, hatuna mashaka.